Afisa habari wa Coastal, mmepoteza kwa goli 1-0, lakini kabla ya kuingia katika mchezo, mlivyowasili mlikuja na ngoma, mlikuwa mnasherekea kwa taarabu. Kipi ambacho kimepelekea mpaka mkapoteza leo?
Nafikiri ni mpira. Tumecheza vizuri kama nafikiri mwenyewe umeona, lakini tumecheza vizuri kama ambavyo mwenyewe umeona, lakini bahati mbaya tumefanya makosa, tumedelay kuokoa shambulizi tukafungwa bao moja. Kwa hiyo ni mpira ndio uko hivyo. Sisi tunashukuru Mungu kwa kile ambacho tumekionyesha, tunajipanga kwa ajili ya mechi zilizobakia ili kujiweka vizuri na kumaliza kwenye nafasi nzuri msimu wa ligi kuu na kuepuka kushuka daraja.
Wanatanga wengi wangetamani kuona siku moja Coastal inamfunga Simba. Nyinyi hii inawasumbua kiasi gani? Kwa sababu imekuwa imeonekana kama ngoma ngomani, yani hamuwezi kuifunga Simba.
Narudia tena kusema kwamba huu ni mpira. Kwa hiyo kama imetokea hatujawafunga basi itafika kipindi tutawafunga. Kwa sababu ukirudi nyuma msimu wa 2015 2016 tuliwatoa hapa hapa katika uwanja wa Taifa kwa bao 2-1 katika michuano hii ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo itafika wakati tutawafunga. Kwa kila kitu kinakuwa na mwisho wake. Itafika wakati tutawafunga kama ambavyo wanafikiri wanatamani kuona tunawafunga.
Nyinyi kama wana Coast inawapa ugumu kiasi gani mnakutana na kocha ambaye mmeishi naye kwa miaka mingi, Juma Mgunda?
Nafikiri si ugumu, ni faida kwa sababu tunamjua ni nini anaenda kufanya na sisi tunajua nini tukafanya. Na ndio maana umeona mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa wa ushindani kwa sababu vile ambavyo tunamfahamu.
Sasa safari ya kuelekea nyumbani imewadia kama hivyo, unawaambia nini wana Coast?
Nafikiri kikubwa ni turudi kuwa pamoja mashabiki na kila mmoja ili kusudi tuepuke hatari ya kushuka daraja. Kwa hiyo hiko ndio kikubwa, tuwe pamoja, timu yetu, tuisupport timu yetu ili tumalize vizuri msimu wa ligi kuu Tanzania bara.
Asante sana.
Asante.